بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعدكم حميدي الله سبحانه وتعالى na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa katika kitabu Mudhakkiratun fi Ahkami Siyam, kitabu cha Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab Al-Wasabi rahimahullahu ta'ala. Na mara ya mwisho katika hiki kitabu tulisoma jambo la 10 la uharamu wa kuvaa isbali. Kwa yale ambayo tumeyasoma katika hadithi, miongoni mwa hadithi ambayo ni makemeo makali, thalathatun au thalathun, watu aina tatu Allah subhanahu wa ta'ala hatowazungumzisha siku ya Kiyama, wala hatowatazama kwa jicho la rehema, wala hatowatakasa, na watapata adhabu kali. Katika hao almusbilu, mwenye kuvaa isbali, Muislamu wa kiume anayevaa isbali. Na tukalisherehesha neno isbali kwa mujibu wa taarifati za wanazuoni, wakasema isbali nuzulul malabisi anil ka'baini, ni kushuka mavazi aliyoyavaa mtu yakashuka mpaka chini ya kongo mbili. Mamoja mavazi hayo yawe ni kanzu au kikoi, msuli, seruni au suruali au vazi lolote ambalo analivaa mtu, likavuka vazi la mwanamme chini ya kongo mbili, hapo huambiwa huyu bwana amevaa isbali, na isbali ni haramu kwa ushahidi wa hii hadithi ambayo tumeitaja hapa punde, kwamba atakayevaa isbali hatozungumzishwa na Allah siku ya Kiyama, wala hatotazamwa kwa jicho la rahma, wala hatotakaswa. Sasa ukiwa huyapati haya, huzungumzishwi na Allah, Allah hakutazami kwa jicho la huruma. Haya yote yanajulisha juu ya uharamu wa hilo jambo ambalo limepelekea yakapatikana haya mabalaa kwako wewe siku ya Kiyama. Leo tutasoma la 11 na la 12 na la 13. La 11 katika mambo ambayo ni haramu kuyafanya wakati wa saumu, at-tabarruju was-sufur. At-tabarruju was-sufur, kutembea uchi. Hususan hapa wanalengwa wanawake, wanamama, kutembea uchi, wakavaa mavazi ambayo yanadhihirisha miili yao na maumbo yao waliojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hili ni haramu wakati wa saumu, kama ambavyo ni haramu nje ya saumu kadhalika. Mwanamke ni kiumbe, mwanamke wa Kiislamu ni kiumbe ambacho kimekirimiwa. Uislamu ulipokuja umekuja miongoni mwa kheri zake na neema zake kumhifadhi au kuhifadhi karama na heshima na utu wa mwanamke. Uislamu ulipokuja umemchunga na kumlinda mwanamke na ukamweka ile sehemu ambayo haswa inaendana na mwanamke huyo au mwanamke huyo anaendana nayo. Uislamu ulipokuja umemkirimu mwanamke. Ni kiumbe ambacho kimekirimiwa, kimechungwa, kimehifadhiwa, kikawekwa kiumbe hiki mahala panapostahiki kabisa. Na ndio maana Uislamu ulipokuja ukahimiza juu ya mwanamke huyu awe mbali kutokamana na lile lolote ambalo litamuharibu, litatia dosari juu ya ukarimu ambao amepewa mwanamke huyu na utukufu. Ukamtaka akae mbali na kila ambalo litamfanya aharibu ule utu na heshima ambayo mwanamke huyu amepewa na Uislamu. Na ndiyo maana Uislamu ulipokuja ukaharamisha juu ya mwanamke huyu al-khalwa bil ajnabi, kukaa khalwa, kupwekeka, wakakaa wawili, yeye mwanamke huyu na mtu ajnabi, mtu kando ambaye ni halali yeye kumuoa. Umemharamishia Uislamu mwanamke kule kupwekeka na mwanamume, wamekaa mahala wamepwekeka, wako peke yao. Uislamu umemharamishia mwanamke jambo hilo. Kwa nini? Kwa sababu Uislamu wataka kumchunga mwanamke huyu na kuendelea kumhifadhi, kama ambavyo Uislamu huu katika hali ya kumchunga na kumhifadhi na kuendelea kumpa heshima yake mwanamke, umemharamishia mwanamke suala la yeye kusafiri peke yake pasi na mahram wake. Kusafiri safari ambayo inazingatiwa kwamba ni safari ya kujiandaa, akatoka mji kwenda mji, akatoka nchi kwenda nchi, umemharamishia na umemkataza safari yake hiyo kusafiri peke yake, kwa sababu ni kiumbe dhaifu, kwa sababu Uislamu umempa mwanamke heshima kubwa kwamba lazima awe na bodyguard wake huyu. Kwa hiyo ukamkataza Uislamu mwanamke kusafiri safari inayozingatiwa kisharia kwamba hii ni safari, au kwa urfu ya watu kwamba hii ni safari, akasafiri peke yake. Yote haya ni kuonesha karama aliyopewa mwanamke wa Kiislamu na Uislamu jinsi unavyomjali na kumchunga na kumhifadhi. Kama ambavyo Uislamu kadhalika umemkataza mwanamke huyu wa Kiislamu ani tabarruji wasufur, na suala lile ambalo kwalo Allah amewazungumza vibaya watu wa jahiliya, akawa amevaa mavazi hayakidhi, hayatoshelezi, hayakifu katika kumhifadhi maungo yake na maumbile yake. Na akifanya hivyo mwanamke wa Kiislamu anaambiwa amefanya at-tabarruj was-sufur, kafanya jambo miongoni mwa mambo yaliyokuwa yakifanywa na wanawake zama zile za giza, zama za ujingani, kabla ya kuja kwa Uislamu. Na bila shaka hayo hupelekea kupatikana kwa sababu za kufitinisha. Akafitinisha mwanamke kuwafitinisha wanaume, na akawa ni sababu ya kuleta fitna katika jamii kwa kudhihiri mambo ya machafu na mengineyo. Aya ya Allah katika suratu Al-Ahzab 33 anasema subhanahu wa ta'ala, waqarna fi buyutikunna, tulizaneni majumbani mwenu. Asli wanawake watulizane majumbani, Maafa makubwa na mabalaa yamepatikana baada ya wanawake kutaka kufanya muzahama na wanaume, kubanana nao, kwamba walipo tupo, wafanyalo twalifanya, ukibeba zege nasi tupo. Huu sio wakati wa mwanamke kujiweka nyuma nyuma, si wakati wa mwanamke kukaa tu nyumbani akawa golikipa anasubiri kinacholetwa na mume. Haki sawa, akibeba zege na sisi twaweza, haki sawa kwa wote. Zikawa lugha hizi zapigwa debe mitaani, katika majukwaa na kwingineko, wakamtoa mwanamke katika asli yake. Asli yake mwanamke ni kutulizana nyumbani, kupika, kufua, kudeki, kulea watoto wake. Ndivyo alivyoamrishwa mwanamke huyu wa Kiislamu na sharia. Waqarna fi buyutikunna, tulizaneni majumbani mwenu. Hii ni aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye anayesema haya maneno, aliyemuumba mwanamke. Si wale watu wanaojifanya kwamba eti wana uchungu na wanawake, tunasimamia haki za wanawake. Haki zipi usijuazo wewe? Aliyewaumba wanawake anawaambia yule aliyewaumba, waqarna fi buyutikunna, tulizaneni majumbani mwenu. Na kama atatoka mwanamke kwenye nyumba yake, ametoka kwenye asili, na akiwa ametoka basi atoke kwa vidhibiti vya kisheria ya Kiislamu na vipengele vyake. Atokaje tokaje, wakati gani anaruhusika kutoka, kwa mazingira yapi? Wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, na wala msidhihirishe maungo yenu na maumbile yenu, viungo vyenu vya fitina msividhihirishe. Manake msitembee uchi, msitembee uchi, msidhihirishe miguu yenu ikawa yaonekana, miundi, mapaja, vifua, shingo, masikio. Kwa nikikwambia haya hayafai kudhihirishwa, ina maana kuna vingine havifai zaidi, kinyume na wengi katika wanawake leo hii. Msidhihirishe, wala tabarrajna, msifanye tabarruji. Ndio hii tunayozungumzia 11, at-tabarruj. Wala tabarrajna, msifanye tabarruji. Tabarruj ni nini? Idhaharul mahasin wal mafatin, kudhihirisha maungo. Allah akiwa amekamjalia mwanamke ana umbo, ni mahasini hayo, ana umbile lake zuri. Apata mashetani wa kibinadamu anamwambia, shoga, umbo hili uliokuwa nalo wewe walitia majuba, si ndio kuvaa vile viguo vya mipira mipira vya kukubana ukaonekana shepu lako ukadhihirisha neema. La, wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, msidhihirishe maungo yenu kwa kutembea uchi mithili ya walivyokuwa wakifanya wanawake zama za ule ujinga wa mwanzo kabla ya ujio wa Uislamu. Kwa hiyo Uislamu ulipomkataza mwanamke asiwe katika mazingira haya mabaya yasiyoridhiwa, ambayo ni sababu ya kuenea kwa ukimwi na maradhi mengine ya ngono, sababu huyu mwanamke ni fitina, anafitini watu, watamkodolea macho, watu watamtazama, atapita mahala atatabasamu, huyu ni fitna huyu, ataangaliwa. Nadharatun, mwanamme atapatikanisha mtazamo, atamtazama. Nadharatun, kwanza huanza kutazama. Fabtisamatun au nadharatun, fasalamun, fabtisamatun, famaw'idun, faliqa. Huanza jicho, mwanamme ukipita mwanamme atakutazama.
Mwanamume ambaye hana maadili, hajafunzwa, hana sharia iliyomsimamia iliyomuamrisha kwamba alishushe chini jicho lake, ikitokea kaangalia basi ni kwa uangaliaji ambao hakudhamiria, lakini sio yule anayemkodolea mwanzo mpaka mwisho wake. Huanza jicho kutazama, kisha huja salamu, dada habari gani? Ikija salamu huja tabasamu, fabtisamatun, huja tabasamu. Likija tabasamu huja mazungumzo, ikija mazungumzo huja ahadi, ikija ahadi huja makutano. Nani kasababisha haya? Fitina ya mwanamke. Ndio maana wanasema baadhi ya ahlul ilmi, kama kuna jeshi ambalo analitumia vizuri kabisa shetani katika kuwahuri watu ni wanawake. Na ndio maana akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sijaacha baada yangu fitina ambayo ina madhara makubwa kwa umma wangu kama wanawake. Anapotaka kutumiwa mtu fulani akamatwe au fulani afanywe, hutumiwa baadhi ya wakati kwa kiasi kikubwa wanawake. Kila kitu wanawake. Dukani utakauze duka vizuri, duka lako litoke, mweke binti mrembo. Mweke binti mrembo. Sio utakao biashara kwenye duka lako, mweke binti mrembo. Ana uso, kwa maana ana wajihi, ana jicho kama kikombe cha kahawa, ana sauti, mweke. Alafu angalia watakavyomiminika vijana hapo. Hata asiyekuwa na haja ya kununua kitu atakuja kuulizia ambacho hakipo. Duka la kawaida la vyakula atakuja kuulizia spare ya pikipiki. Nini? Basi fitna imewekwa. Na kwenye matangazo hutumika wanawake. Angalia, angalieni sabuni kwenye vitu gani mwanamke, kitu gani mwanamke. Ndio yale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa ametolewa mwanamke kwenye makazi yake ya asili. Kwa hiyo ulipomwamrisha Uislamu mwanamke kujiweka mbali na atabarruj, ukamwelekeza suala la yeye kujiheshimu mwenyewe katika mavazi yake, ukamfaradhishia mwanamke huyu hijabu. Uislamu ukafaradhisha hijabu ya kisheria. Kuna hijabu ya kimazoea na kuna hijabu ya kisharia. Kwamba kwani kuna nini? Si kijimtandio chako, nywele zako hazionekani, alhamdulillah. Baibui lako la heshima mwenyewe umevaa mtandio mrefu la kisharia, yani hijabu ya kisharia. Ilipokuja katika suratul Ahzab aya 59, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina 'alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhaina wa kana Allahu ghafuran rahima. Ewe nabii, angalia agizo hilo, musikize vizuri nyinyi wazazi wenye mabinti zenu na nyinyi waume wenye wake zenu. Ya ayuhan nabiyyu, ewe nabii, qul li azwajika, sema kuambia wake zako. Kwa hiyo kila mmoja aangalie mke wake atamwambiaje. Wa banatika, sema kuambia binti zako. Kila mwenye binti aangalie atawaambiaje mabinti zake. Wa nisail mu'minina, sema kuambia wake wa Waislamu. Nabii ameambiwa atuambie na Allah tufanye nini au wafanye nini hawa kina mama hawa. Yudinina alaihinna min jalabibihinna, wajishushie juu yao kuanzia kwenye vichwa vyao. Min jalabibihinna, wajishushie kuanzia vichwani mwao kuja chini, wajishushie majalabibu yao.
Wewe mkeo avaaje? Mkeo avaaje? Ameshaambiwa mkeo na Bwana Mtume sallam ajishushie juu lake jalabibu lake, shungi. Yudinina alaihinna, alaihinna, kuanzia juu yao hapo kwenye kichwa hapo, min jalabibihinna, majalabibu yao, majalabibu yao, wingi wa jilbabu. Mkeo avaje? Avaa kiji mtandio, alafu shingo yake yaonekana, kaziba nywele. Alhamdulillah, wengi wa watu hudhani kwamba eti uchi ni zile nywele tu zisionekane. Hupishana nao sisi barabarani, baadhi ya kina dada wa Kiislamu kavaa kijimtandio chake, nywele yake huioni, lakini mwangalie hayo, angalie hilo vazi lake alilolivaa, kijisketi kilichombana. Baadhi ya wakati ukuta kavaa suruali kabisa imembana na ana mtandio juu. Sasa kaficha nini? Kaacha nini? Shingo yake hadhahiri shahiri. Baadhi ya wakati hata matiti yake yale huwezi kuyaona yote, lakini kwa sehemu ya juu yamedhihiri. Wenyewe wana viji nini vyao, visidiria vyao fulani vya sijui nisemeje, mnielewe. Wana aina zao za sidiria siku hizi zimeingia hizo, sijui zaitwa push me, sijui kitu gani, lakini nywele huioni. Sasa kaziba nywele, kaacha huku, kaacha shingo, kaziba nywele, kaacha mguu, huenda ana nguo ina mpasuo. Binti wa Kiislamu nini? Alhamdulillah, nimevaa stara ya Kiislamu. Ndio hii stara, ndio hii, hii ndio hijabu yako ya kisheria au ya kimazoea. Hii ni ya kimazoea, ya kisheria sio hii. Ya kisheria ipo kwenye Suratul Ahzabi aya 59. Hii ni Qur'ani yako, mwongozo wako. Angalia mpaka ile siku Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza mambo ya kwenda kwenye Idi, na kwamba kwenye Idi waende mpaka ambao wapo kwenye ada zao watolewe waende kwenye Idi. Akaambiwa, ya Rasulullah, ihdana la yakunu laha jilbab, baadhi yetu sisi hatuna majilbabu ya kutokea kwenda kwenye viwanja vya Eid, hatuna majilbabu, hatuna hijabu yani. Akasemaje Mtume sallam? Basi watoke hivyo hivyo, dharura hiyo wavae basi vijimtandio vyao tu. Akasemaje? Atumbukizwe kwenye jilbabu ya mwenzake. Yaani jilbabu moja ivaliwe na watu wawili, si hana huyo, mgubike na yeye mwende wote. Yani mpaka likiwa jambo limesemwa haya maneno haya, yani kuna wepesi wepesi gani mtu kutokuvaa hijabu ya kisharia? Jilbabu moja livaliwa na wawili, Mtume anasema hivyo sallam. Alafu bado watu hawataki kuvaa majalabibi. Na hadithi kaitaja Bukhari na Muslim, hadithi muttafaqun alayhi. Wasikilize vizuri wale wanawake wanaovaa uchi. Wanaovaa uchi, tunasema wanavaa uchi kwa kuwa wamevaa lakini wako uchi. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, sinfani min ahli an-nar, makundi mawili ni makundi ya watu wa motoni, sijayaona bado. Mtume anasema makundi mawili yatatokea, makundi mawili lakini makundi ya watu wa motoni, sijayaona bado makundi hayo, yani zama zake hayajapatikana.
Kundi la kwanza, rijalun ma'ahum siyaq kaadhnabil baqari yadribuna biha an-nas. Hili ni kundi la kwanza la watu wa motoni. Rijal, watu, ma'ahum siyaq, wana fimbo, virungu, vigongo, kaadhnabil baqari, mithili ya mikia ya ng'ombe, mijeledi hiyo, yadribuna biha an-nas, wanawapiga watu kwa hayo. Kazi yao kupiga piga watu, piga virungu, piga fimbo, piga gongo. Wako watu hao ambao watakuja kuwadhulumu wenzi wao, kazi yao kupiga piga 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 piga. Mshawajua watu hawa? Naam. Kikosi chochote kile, kikosi chochote kama kimepiga watu dhulma, kuwadhulumu watu, kiwe ni kikosi cha kiaskari, kiwe ni kikosi cha kadha, muda wa kuwa kazi yao ni kuwapiga watu pasina hatia, pasina makosa. Yeye kaamrishwa tu apige, apiga tu yeye. Huyu amejiweka katika sehemu mbaya mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Dhulma, Allah hairidhii dhulma, wala dhulma hairidhiwi na mila yoyote, wala dhulma hairidhiwi na dini yoyote. Dhulma ni haram. Kundi la kwanza ni hilo. Kundi la pili lipi? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanisaun, wanawake, kasiyatun, wamevaa wenyewe wanajihesabu wamevaa, ndio maana Mtume akawaita kasiyat, wamevaa. Ariyatun, lakini wako uchi, kwamba mavazi waliovaa hayaendani, sio yale walioambiwa. Mailatun mumilat, mailatun mumilat, alkasiyat alariyat, wamevaa wako uchi, kwa maana wanavaa nguo ambazo ima zaonya, zaonyesha yaliyomo ndani, kimuona kavaa lakini yaonya. Mailat kwa maana wamepinda, wamepinda kutokamana na taa, si watiifu kwa Mola wao. Mailat, wamepinda kutokamana na mambo ya utiifu kwa Mola wao, hawayafanyi mambo ya taa, wamepinda kwa maana hiyo hiyo wanayozungumzwa pia na wao, mwanamke huyu kapinda huyu, hiyo hiyo pia wamepinda kutokamana na taa ya kumtii Allah, ikiwemo yale yanayowalazimu katika kuzihifadhi tupu zao. Mumilatin, wanawapindisha wenzi wao, kwa maana wanawafundisha mabaya wafanye mithili ya yale wanaoyafanya wao. Hii ni tafsiri ya baadhi ya ahlul ilm kwamba yuallimna ghayrahunna mithla fi'lihinna, ni wale wanaowafundisha wenzi wao mfano wa matendo yao, wakawaharibu wenzi wao. Shoga, figa hii ilikuwa nalo shoga, walivalia shungi shoga, rangi uliokuwa nayo shoga, kadha wa kadha wa kadha, namba 8 hii yote hii uliokuwa nayo shoga, mguu huu wa chupa ya pombe uliokuwa nao, paka wapeana majina ya kijahili kabisa, mguu wa chupa ya pombe, mguu wa chupa ya pombe. Au mumilat, kwa maana wakitembea hutembea kwa madaha, wanatikisa mabega yao. Mwanamke atembea mabega yatikisika kama kapigwa shoti. Nini? Vituko tu na vitakuro. Huo mwendo anatembea mpaka akifika nyumbani kwake karoa, sababu si mwendo wake kwa aliyoumbiwa, basi ajitahidi tu atembee mwendo fulani.
Ruusuhunna kaasnimatil bukhtil maila, nywele zao walivyozitengeneza vichwani ni mithili ya nundu za ngamia zilizopinda. Kaweka jiwigi, katengeneza sijui nywele zake muundo fulani, kaasnimatil bukht, mithili ya nundu ya ngamia. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulna aljanna, hawatoingia peponi, wala yajidna rihaha, wala hawatoipata harufu ya pepo. Kina nani hawa? Ni wanawake wanaotembea kwa at-tabarruj was-sufur. Kwa ni wajibu kwetu sisi Waislamu, hususan wazazi, walezi, waume, tuendane na taalimu hizi za Kiislamu. Kimnunulia binti yako vazi, basi ni vazi gani umemnunulia? Umemnunulia mkeo vazi, vazi gani umemnunulia? Haikatazwi kwamba akavaa manguo yake, nguo zake za tashtiti nyumbani kwake, akamfanyia tashtiti mumewe, haikatazwi, sio haramu. Ikawa muda wote mwanamke ana majilbabu na majuba ndani chumbani kadha, anavaa nguo nyingine nzuri za kuvutia. Lakini anapotoka mwanamke kwenye nyumba yake na stara yake, atoke akiwa amevaa mavazi ya Kiislamu aliyofaradhishiwa na Mola wake katika Suratul Ahzab na katika Suratul Nur. La 12 katika muharramat fi siyami wa ghairi, katika yale mambo ambayo ni haramu wakati wa saumu na wakati mwingine, sama'ul aghani, kusikiliza miziki na nyimbo. Hili jambo ni haramu wakati wa saumu, ni haramu pia nje ya saumu, kwa kuwa kusikiliza nyimbo sisi Waislamu tumeharamishiwa na sheria yetu. Haramu kusikiliza nyimbo, haramu kusikiliza mziki, haramu kuimba. Allah ameharamisha katika Qur'an na Mtume akaharamisha katika Sunna. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidhaha huzwa. Wale ambao wapenzi wa kusikiliza miziki. Anasema subhanahu, wa minan nasi, na wako miongoni mwa watu, man yashtari lahwa alhadithi, wako miongoni mwa watu wanaonunua ala za kimiziki, kila lile ambalo hupumbaza kutokamana na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, likazuilia mtu kutenda mardhati Allah. Wa minan nasi man yashtari, na wako miongoni mwa watu ambao huchagua, uchaguaji wa anayetoa thamani akanunua, lahu alhadith, pumbao la maneno, alahadith almulhiya, maneno yanayopumbaza. Mziki, maneno yenye kupumbaza, hupumbaza mioyo, huizuilia mioyo kutokamana na jambo kuu ambalo mioyo hiyo imetakikana ilifanye, kumdhukuru Allah. Kwa hiyo huingia katika lahwa alhadith kila maneno ya haramu, kila maneno ya batil, maneno ya upumbao, ya upuuzi, hadhayan, mziki, kuimba. Liyudilla an sabilillah, Ala ambazo, sauti ambazo hupotosha kutokamana na njia za Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa Ibn Mas'ud anasema huu ni mziki, huu ni mziki, hizi ni nyimbo, hizi ni nyimbo alizozikusudia Allah katika hii aya, aya ya 6 ya sura Luqman. Kwa mtu akawa amekaa na usafiri wake, anasikiza tarabu, anasikiza bongo flavor, anamsikiza mziki, mwanamuziki gani huko, anayejua lugha yake na asiyeijua, kwamba anasikiza hii napata mafunzo ndani yake, namuelewa huyu. Hatusemi kwamba yafaa kumsikiza unayemwelewa, haram, lakini mbaya zaidi mwingine anamsikiza asiyemuelewa lugha yake, anatifuka, anacheza, anaimba, hajui akizungumza kitu gani, hajui, si lugha yake, ni Kikongo. Anasikiliza kwasa kwasa, mpenzi wa kusikiliza Chimenengule, mpenzi wa tarab, mpenzi wa kadha, mpenzi wa kizazi kipya. Kama ni bodaboda kijana wa Kiislamu, basi akwenda huko ni mziki, akirudi huku ni mziki, amekula hasara huyu. Kaenda huko na abiria na mziki, karudi huko na mziki kwenye bajaji yake, amekula hasara huyu. Kapita na gari lake anasikiza taarabu, anarudi anasikiza taarabu, amekula hasara huyu. Halali mpaka asikilize blues ndio usingizi umjie. Vipi kama wasikiliza blues alafu ndio kifo chako? Yawaje yani? Watolewa roho huku wapigwa na blues. Anakuja malakul maut kwa kwenye blues. Watakwenda kupigwa risasi za masikio siku ya kiyama. Risasi shaba itayayushwa, watatiwa kwenye masikio yao wasikiza muziki ili wasikize vizuri. Kwa mtu kuimba tarabu anajua, si nyimbo ya isitoke nyimbo fulani ya bwana fulani, kwenye nini hip hop sijui kitu gani, lazima atakuwa anaifahamu, anaijua, amehifadhi kichwani. Mwambie usomee watini wa zaituni. Haram kusikiza muziki jamani, haram, utapata dhambi. Neema ya Allah ya masikio tuitumie katika yale yanayomridhisha Mola. Tusikize Qur'an, tusikize mauidha, tusikize darsa, tusikize al-amru bil ma'ruf, tusikize an-nahyu 'anil munkar, lakini sio muziki. Paka kasida zile zenye ala za kimiziki zimeingia katika uharamu. Yaani mtu asijakaona kwamba tuzungumzia miziki hii tu ya kilimwengu, kwamba hii mziki wa dini huu, sisi soma nasara, sisi soma nasara kwamba hakuna mziki, hakuna kuabudu. Sisi soma nasara. Manasara wao hakuna mziki, hakuna ibada. Sisi sote hao. La 13, halqul lihya, kunyoa ndevu kwa wanaume. Tatizo jingine hili ambalo wanalo wengi wa wanaume, ambalo ni jambo haramu. Mwanamume wa Kiislamu kunyoa ndevu haramu. Kwa nini? Kwa sababu Allah tabaraka wa taala kama alivyomkirimu mwanamke kwa hijabu, amemkirimu mwanamume kwa kumpa ndevu. Kwa hiyo ndevu ni karama, heshima, ndiyo wanaume. Allah tabaraka wa taala amezijalia ndevu kwa mwanamume ni mizatan lahu ani nisa, kipambanuzi chake Kinachompambanua kutokamana na wanawake, kipambanuzi kinachompambanua mwanamme akawa hafanani na mwanamke katika vipambanuzi vyake ni kuacha ndevu. Na ndio maana zimekuja hadithi zaidi ya tatu Mtume akitutaka sisi tuziache ndevu. Yaani sio kwamba kazungumza tu mara moja Mtume akanyamaza kimya, akarudia tena kwenye hadithi nyingine akasema tena, mara aseme ahfu shawariba, punguzeni masharubu, wa afu liha, zisameheni ndevu. Yani mtume wako, yani vuta picha kwamba mtume yuko hapa amesimama msikitini hapa, anawaambia Waislamu kwenye msikiti. Mtume Muhammad akasimama anawaambia Waislamu, punguzeni masharubu, acheni ndevu. Kuna ambaye atamkiuka kwamba tukitoka hapa kuna mwingine akachukua kiwembe chake, tafuta kioo chake, aanza kujikwangua kwar kwar kwar. Kaambiwa na mtume msikitini. Katoka hapa kaenda nyumbani kwake, tafuta kioo kiko wapi, katafuta kimashine chake kiko wapi, anza kujikwarura. Tutamuonaje sisi huyu kwamba huyu bwana, yani mtume kasimama pale msikitini sasa hivi adhuhuri, katuambia swala la sisi tuache ndevu, huyu bwana badala asri kanyoa. Twamchukuliaje mtu huyu sisi? Bila shaka tutamuona kwamba huyu ni mtu muasi mkubwa sana. Angeliambiwa jambo mfano na mheshimiwa waziri fulani jambo fulani angelifanya. Angekatazwa jambo fulani na mheshimiwa mbunge fulani angelifanya. Angeliambiwa jambo fulani na rais fulani angelifanya. Sasa hawa kwani akina nani mbele ya huyu alayhi salatu wassalam? Sasa mbona la huyu limekuwa duni kiasi hiki? Agizo la huyu mbona limekuwa duni kiasi hiki, halina thamani? Kweli umemkiri kwamba huyu ni Rasulullahi, mtume wa Allah aliyetumwa kwako na Mola wako aliyekuumba akakutaka umsikilize na umtii, na akajalia kwamba taa ya kumtii yeye huyu mtume ni taa mutlaqa, umtii moja kwa moja bila kuuliza. Mbona watii bila kuuliza unapoamrishwa jambo na amiri jeshi wako? Mbona watii na kufanya bila kuuliza unapoamrishwa jambo na kiongozi wako mkubwa? Sema taratibu za kipolisi, taratibu za kijeshi, taratibu za kadha, kwamba wewe tekeleza tu uliloamrishwa. Taa hii iko kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taa mutlaqa, kutii moja kwa moja bila kuuliza. Lakini taa ya asiye kuwa Allah, taa kwa asiye kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiongozi yoyote yeyote yule, taa ya kumtii yeye ni taa muqayyada, imethibitiwa na sharia. Utamtii katika mema, utamkhalifu katika mabaya. Sasa mbona hulifanya kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyekuamrisha fuga ndevu, punguza sharubu? Kwa nini wakata ndevu zako na aliyeamrisha ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Unakiri kwamba yeye ni mtume kwako? Unafahamu maana ya kushahadia kwako kwamba Muhammad na Rasulullah kuna maana? Unafahamu kwamba kushahadia kwako Muhammad na Rasulullah kuna maana? Wajua maana ya kushahadia kwako kwamba Muhammad ni mtume wa Allah? Maana yake ni kumtii katika yale aliyoamrisha, kujiepusha kutokamana na yale aliyoyakataza, kwamba hutomwabudu Allah ila ibada iliyotoka kwake. Ndiyo maana ya kukiri kwa moyo na ukabaini kwa ulimi kwamba yeye ni Rasulullah, mtume wa Allah, kwa maana ametumwa na Allah kwako wewe, aje akuamrishe, aje akukataze. Hadithi ametaja Imam Bukhari na Muslim, na lafdhi hii ni ya Imam Muslim: ahfu shawariba, punguzeni masharubu, wa afu liha, zisameheni, ziachieni ndevu. Mtume Muhammad huyo anasema hayo maneno kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah bin Umar. Na kusudio akisema afu, zisameheni ndevu, maana yake ziacheni zijae, Msizipe mashaka kwa kuzinyoa au kwa kuzipunguza. Tupo hapo. Kwa yule ambaye atanyoa ndevu zake amekhalifu. Na kama tulivyosema, hii ndevu ambayo mwanamume amekirimiwa na Allah, amepewa hiyo kuwa ni kitenganishi, kipambanuzi kinachompambanua yeye na mwanamke. Anaponyoa yana maana kwamba ataka afanane na kina mama ambao umbile lao walipoumbwa na Allah hawakupewa ndevu. Na ikitokea mwanamke kanyoa kamea ndevu, ni mmoja mmoja huyo, na anaruhusiwa Kiislamu azikate yeye mwanamke kwa kuwa si mtu wa ndevu. Lakini kadhalika, mbali ya kuwa ya kupambanua wewe kutokamana na akina mama, lakini pia ni kipambanuzi chako kinachokupambanua wewe na makafiri wanaonyoa ndevu. Lakini kadhalika ni pambo la wanaume. Ndevu kwa mwanamume ni pambo. Mwanamume ni simba, simba na madevu. Lakini pia ni nuru, ndevu ni nuru katika uso wa mwenye ndevu. Hivyo haitakikani kwa mtu mwenye ndevu kuzikata au kuzipunguza, ila apunguze masharubu yake. Sasa baadhi ya wakati utakuta baadhi ya Waislamu yale aliyoambiwa ayafanye hayafanyi. Acha ndevu, acha sharubu. Acha ndevu, acha sharubu. Mshaona watu hawa? Kidevu cheupe lakini masharubu yamemjaa kama paka wa msituni. Paka pusi. Kajaza sharubu. Akafanana na nani, mnyama wa porini. Rasul anasema sallallahu alaihi wasallam, khalifu almushrikin qassu ash-shawariba wa a'fu al-liha wa halifuni washirikina. Washirikina wa khalifuni nyinyi Waislamu. Wao wanafuga masharubu, nyinyi punguzeni masharubu. Wao wanakata ndevu, nyinyi ziacheni ndevu zenu. Kwa ni wajibu kwa Muislamu aziache ndevu zake, na ni haramu kwake kuzipunguza au kuzikata. Hili ndilo jambo la wajibu kwa kila Muislamu mwanamume, na wala haitakikani kwake aridhie kufanana na dada yake, kufanana na binti yake, kufanana na shangazi yake, kufanana na mama yake, au kufanana na makafiri na watu maasi. Haitakikani Muislamu akaridhia kufanana na watu hao. Yaani mpaka mtoto mchanga anayenyonya hupambanua baina ya mama na baba kwa ndevu. Kikiamka kitoto usingizini saa 9 za usiku, yuko baba na mama, anachokifanya nini mtoto mdogo? Anapapasa kwenye kidevu. Akiona kidevu cheupe ajua huyu ni mama. Basi ule wako uzikate zako, mtoto atakudai kunyonya huyo. Mwanamume ni ndevu bwana. Bwana mmoja ameandika gari lake la kenta lake la kubeba maji, ameliandika kwenye ile jiflepa lake la chini, mwanamume ndevu. Bwana mmoja ndugu yetu salafi alikuwa na kijana wa kaka yake, alikuwa anamsomesha shule fulani hapa Dar es Salaam. Yule kijana akawa anafuga fuga vijidevu. Shule hawataki afuge ndevu. Akamwambia wewe huko smart. Eti ili uwe smart unyoe ndevu, ufanane na kina mama. Ndo smart. Kijana yule akawa anaingia huku atoka huku, hataki kuzinyoa zile ndevu. Mwisho akafukuzwa kama kiasi cha wiki kadhaa hivi. Na siku ya kuja akaambiwa aje na mzazi wake. Mzazi wake ndio huyo mwenye gari limeandikwa mwanamume ndevu. Nielewa vizuri hapo. Anani hadithi ya mwenyewe huyo bwana. Anasema mimi nikaingia pale na gari langu pale, gari la maji kaingia nalo shule. Lina maandishi huku nyuma mwanamume ndevu.
Alafu kaitwa ofisini kwa kosa la ndevu la mtoto wake. Anashuka pale, asema ameingia kipindi cha half time, vijana wako wanazagazagaa pale. Vijana waliposoma lile nini lile bango lake nyuma ya gari limeandikwa mwanamume ndevu, wakamwangalia mzee mwenyewe kajaa madevu, mtoto ana vijidevu vinaanza, kafukuzwa kwa ajili ya kufuga ndevu. Wakaanza wale wanafunzi pale, mwanamume ndevu, mwanamume ndevu, shule nzima. Kuingia ofisini mwalimu anasha, huyu ndo mzazi wake, kajaa ndevu. Amwambia mzee, basi bwana, kosa limesha nini, msharekebisha, basi mtoto aendelee kusoma tu, hakuna shida. Nini? Yaani utaanzaje? Utamwambiaje huyu baba? Waanzane wapi? Na kaandika kwenye gari lake mwanamume ndevu. Na kweli mwanamume ndevu si ndio alizopewa na Mola wake aliyemuumba, kampa ndevu. Kwa wewe unapokaa mbele ya mtu ambaye ana ndevu, zishike ndevu zako, zungumza naye uko unazishika zile ndevu, yaani unamuonyesha neema ya Allah. Hana yeye kanyoa kidevu cheupe. Kuna watu zikitoka kidogo tukatafuta katafuta kioo, katafuta na kijinini kile kiji mashine chake, hususan watu wazima. Unaona kaa anaanza kujipuna hivi, dakika 10 nzima ajipuna, kisitoke hata kidogo katika anakitoa. Almuhim akawa anakiparura kidevu kikawa cheupe. Shekhe wetu mmoja anasema kidevu kimekuwa cheupe kama balbu voltimia. Haipendezi mwanamume atakiwa afuge madevu yake bwana, anatana. Na hizi ndevu pia zitakuwa zichanwe, pakwe mafuta. So ndevu zimekuwa kama chaparara, ndevu kimejaa vumbi. Hawa ndio wanaoibisha suna ya ndevu. Mtu atoka hatani, zimesokotana kama kipilipili. Siwe na katika hali ya umaridadi na usafi. Tuishirini hapo kwa leo. Walhamdulillah.